Okay.
Nikaa nimetoka pale, nikaenda baa. Fika baa nikaagiza vinywaji, nikanywa, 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 wakati huo nawinda. Nikanywa vinywaji. Mhudumu mmoja akawa amejichanganya, akajilengesha lengesha, nikamwambia dada bana, njoo tuzungumze.
Ndio.
Mimi bana nimekuelewa bana, mimi nilikuwa nahitaji kampani yako usiku wa leo. Yule binti akawa amekubali, akaniambia ngoja nimalize kazi nitakuona.
Mm.
Nikamuelekeza bana, utakuja chumba namba fulani. Kubali. Kweli nikawa nimeenda nimetangulia mimi. Ilipofika muda wa kufunga kazi, ile binti kawa amekuja. Amekuja yule binti, tukawa tumekaa muda mrefu tunapiga story.
Eh.
Piga story, tunapiga story. Wakati sasa mimi huku niko najiuliza kwamba leo inakuwaje?
Sawa.
Itaeleweka au ndo yale yale? Nimekaa pale. Yule binti sasa ndo muda ukafika sasa akaanza kunishika sasa, kunichezea, kunitomasa, kanitomasa, kanishika, kanipapasa we, kanipapasa we, kanipapasa we, wapi?
Mm.
Yaani hivi hata kucheza hakuna kitu.
Mm.
Yaani hata kutikisika hapatikisiki. Nikasema kweli mimi ndo nimekwisha.
Mhm.
Haina haja tena kuteseka na waganga.
Mm.
Mimi nikawa nimeondoka, yule binti nikawa nimemwacha mule. Nikatoka, nikavunga, nimekasirika, nimevurugwa na kitu fulani.
Mm.
Nikatoka kama vile na hasira. Toka moja kwa moja mpaka nyumbani.
Mm.
Nikafika nimesha kunywa pombe, nikafika nikalala.
Mhm.
Nimelala sasa usiku.
Eh.
Si nimekunywa pombe.
Ndio.
Usiku kwenye ndoto nikawaona wale Waarabu watatu.
Waarabu. Sawa.
Wale walionipa mimi mali.
Okay.
Nikawaona wale Waarabu watatu. Wananiambia wewe kuwa makini sana.
Mm.
Usipokuwa makini tutakunyang'anya mali, nguvu hatutakurudishia na tutakuua.
Mhm.
Baadaye nikaja nikashtuka. Ile nimeshtuka kwenye ndoto.
Mm.
Ilikuwa ni alfajiri. Asubuhi nasikia jogoo anawika. Nikasema sasa hapa cha kufanya hawa watu inabidi tu nipange safari nirudi tena.
Mm. Okay.
Kwa sababu hivi vitisho wanavyonipa siwe, inabidi niwarudie. Kabla sijawarudia sasa pale akawa amekuja jamaa mmoja bana.
Mm. Mm. Sawa.
Alikuwa ni mshikaji wangu. Kaja paka pale.
Okay.
Yule alikuwa hajui siri yangu pia.
Mm. Mm.
Alipofika pale katika kupiga story nikawa nimemgusia kidogo.
Sawa.
Kaambia bana jamaa wangu mimi kidogo na matatizo kidogo ya upungufu wa nguvu. Akaniambia mbona hiyo shida ni ndogo?
Eh.
Mbona kuna mganga yupo ambaye anaweza kukusaidia?
Mm.
Kamuuliza huyo mganga yuko wapi? Akaniambia mganga yuko Geita.
Sawa.
Geita? Geita sehemu fulani inaitwa Igate.
Okay.
Nikamwambia sawa, unaweza kunipeleka? Akaniambia mimi muda wa kwenda huko sina, labda nikupe tu direction, nikupe na namba ya simu ya huyo mganga.
Mm. Sawa.
Basi akawa amenipa namba ya simu ya yule mganga, akanipa na direction. Ina maana mimi asubuhi nikaamka mapema stendi, nikaenda kuchukua gari za kwenda Geita.
Mm. Okay.
Panda gari za kwenda Geita. Huyo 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 huyo, tukapitia njia ya Kahama moja kwa moja mpaka Geita.
Eh.
Nilipofika Geita pale stendi, nikawa nimepanda haisi zinazoenda huko Igate sasa.
Mhm. Sawa.
Panda hiyo gari. Huyo huyo njiani sasa humo tunaelekea Igate.
Eh.
Tukafika mbele kidogo kwenye ile gari, mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele
Mm.
kwa dereva kule.
Okay.
Tuko polini njiani humo, nikaona kama kuna mtu kapita, gari natembea, kapita na amegongwa na ile gari.
Mm. Sawa.
Umeona?
Okay.
Kagongwa na ile gari.
Mm.
Nikamwambia dereva, umeona hiyo? Akaniambia dereva, mimi sijaona chochote. Hujaona?
Eh.
Akaniambia mimi sijaona.
Mhm.
Sasa nikaangalia nyuma nikaona abiria wakaa kama vile na ile wamekaa tension kusikiliza ni nini ambacho nataka kukizungumza.
Mm. Mm.
Nikaambia basi twende.
Mm.
Dereva akawasha gari. Wakati huo mimi nimeogopa sasa.
Eh.
Sitaki kuteremka kwenda kuangalia nyuma kuna nini tumegonga.
Sawa.
Na abiria wamo, ila nimeona mimi peke yangu.
Okay.
Tukaendelea na safari.
Hao. Tumefika mbele, nikawaona tena wale Waarabu hawa watatu vile vile wamevaa kanzu zao na vilemba vyao, wamesimama katikati ya barabara.
Watatu. Eh. Okay.
Nikamwambia dereva, simamisha gari. Yaani mpaka abiria akawa ananishangaa, we vipi? Una shida gani wewe? Niko na kaza sasa jicho naangalia wale watu kule mbele, naambia dereva unaona? Dereva ananiambia mimi sioni.
Eh.
Sasa maamuzi ni ya nani? Ya dereva, ya kwangu. Dereva hapo ananiambia vipi niwashe gari? Mimi naambia subiri. Ina maana akiwasha gari wale watu ataenda kuwagonga.
Mm. Okay.
Na wale watu mimi nawafahamu.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nimekaa pale nimewatizama, wananiangalia tu. Niko mbele kwenye siti ya mbele.
Ndio.
Wananikazia macho.
Mm.
Baadaye wakageuka wote kwa pamoja, kama vile wanaelekea polini, wanatembea kwenda polini.
Okay.
Na wafuatisha na macho, nikamwambia dereva washa gari, dereva akawasha gari.
Mm.
Hizi gari kaenda. Wale watu wamepotelea polini.
Okay.
Tumefika mbele kule, kituo ambacho natakiwa niteremke sasa.
Mm.
Mimi nikateremka pale, kukaa na mtu kashaagizwa na mzee kwa ajili ya kunipokea. Kanipokea, akanifikisha mpaka nyumbani kwa yule mzee.
Eh.
Nimefika nyumbani kwa yule mzee kwanza. Tai. Yule mzee ananiambia pole sana kwa misukosuko uliyokutana nayo njiani.
Aha.
Nikamwambia mzee, umejuaje? Akaniambia sisi waganga na wachawi huwa tuna hali moja, sema tunatofautiana tu, sisi tunalazimishwa kufanya tiba.
Mm.
Mchawi yeye anaona raha kufanya ile michezo ya kuchezea watu, kuroga watu.
Eh.
Ila tuna hali moja.
Okay.
Yaliyokukuta wewe, ulikuwa ni mgeni wangu, kwa hiyo taarifa yako nilikuwa nayo na safari yako yote mimi nilikuwa na wewe, nilikuwa nakulinda.
Okay.
Umefika kwangu salama, hayo uliyokutana nayo njiani hayo wewe achane nayo.
Mm.
Nikaona mganga mbona kama anajiamini sana. Anaweza kweli mkiki wa yule mzee?
Aha.
Kaona ngoja nimsikilize. Yule mzee akaniambia bana,
Mm.
hapo ulipofika ndo mahali penyewe, tatizo lako hilo lilokuleta hapa utapona.
Mm.
Niliposikia hivyo kupona nilifurahi. Nikamwambia mzee, gharama yako ni shingapi? Unataka shingapi nikulipe? Mzee akaniambia usijali, malipo utanilipa tu, ila kwanza natakiwa uanze tiba.
Unatoka uanze?
Uanze tiba kwanza. Mzee akaniambia bana, leo inabidi upumzike, alafu kesho ndo tutaanza tiba yako asubuhi, hilo swala ni dogo sana. Tukamwambia mzee sawa, haina shida.
Aha.
Basi kaa tumepumzika siku hiyo, usiku tumekaa tunakula tunapiga stori tu za kawaida.
Mm.
Palivyokucha asubuhi sasa, ile mzee akawa amenipatia maji pamoja na dawa, akaninyunyuzia dawa kwenye yale maji, akaniambia nenda ukaoge, ukimaliza kuoga uje tuendeleze tiba nyingine, utanikuta kilingeni.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Nikamwambia sawa mzee. Kaa nimeinuka pale, nimebeba yale maji mpaka bafuni.
Mm.
Kaenda nikaoga ile dawa vizuri, nikamaliza nikavaa nguo zangu. Sasa muda natoka bafuni ili niende kwa mzee.
Mm. Mm.
Nimeweka ndoo pembeni, ile kuweka ndoo chini,
Mm.
nikaingia mule ndani.
Okay.
Nikashangaa yule niliyemkuta mule sio yule mzee aliyenipokea pale.
Umo ndani wapi?
Ndani kwenye kilinge cha yule mzee sasa.
Ah, okay, sawa.
Nakutana na shehe mmoja kati ya wale Waarabu watatu ambao niliwaona njiani tunakuja.
Eh. Aha.
Ndo yuko pale amekaa.
Ah, kwenye eneo la huyo mzee.
Ananitizama. Pale pale nilipokuwa nimemwacha amekaa yule mzee.
Aha.
Kabadilika sasa.
Eh.
Sio yeye, kumbe alikuwa ni mmoja kati ya wale Waarabu wale watatu.
Ah.
Wanaofanya kazi na yule mzee wa kule Iringa.
Okay.
Amekaa hapo.
Mm.
Tukakutanisha macho. Akacheka. Akacheka sana.
Mm.
Akaniambia wewe ulifikiri ulikuwa unaongea na mzee?
Aha.
Nikamwambia ndio, mzee yuko wapi? Akaniambia mzee mlimgonga na gari.
Aha.
Tulimgonga na gari? Akaniambia kumbuka kipindi unakuja huku dereva wako aligonga ila kuona, wewe uliona.
Mm.
Nikamwambia kwa yule tuliyegonga kule ndo mzee? Akaniambia huyo ndo mzee uliokuwa unamfuata huku.
Aha.
Na ndo maana baada ya kugonga pale sisi ulikuja kutuona baadaye mbele yako.
Mm.
Nikageuka pale sasa ili kusudi nikufanyaje?
Mm.
Kukimbia sasa.
Okay.
Nakimbilia kule sasa ambako zinapatikana daladala ili niweze kuondoka sasa.
Eh.
Sasa nikijitahidi kukimbia najikuta natumia nguvu kubwa sana.
Mm.
Nausikia mwili yani natumia nguvu kubwa sana kukimbia, lakini spidi nayoenda ni ndogo.
Yaani kama unaenda spidi sana, yani wewe vile unavyolazimisha mwili wako.
Spidi sana yani naona
Eh.
lakini spidi naenda ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu gani? Nikigeuka kuangalia huku nyuma nilipotoka, yani naona ninakimbia spidi kubwa, lakini mbona distance sio kubwa?
Eh. Mm. Eh.
Yani nilipotoka kwa yule mzee mpaka hapa nilipofika nakimbia, mbona spidi ni ndogo?
Aha.
Alafu hapa naona nafungua kabisa miguu, yani nakimbia.
Ndio.
Basi nikajikaza hivyo hivyo na hiyo spidi, sijisikii uchovu,
Ehe.
nikajikaza hivyo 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 mpaka pale barabarani sasa zinapopatikana daladala.
Mm. Mm.
Nikafika pale nikawakuta wapiga debe wanakatisha tiketi pale, nikatoa hela, wakata tiketi, wakanipatia tiketi yangu, nikaingia kwenye ile daladala, nikafika nikakaa.
Mm.
Sasa ile ninawaza, nikainama zangu kichwa chini, yale mawazo sasa nikajikuta kama vile usingizi unanipitia hivi, usingizi unanilevya.
Eh. Mhm. Okay. Mm.
Baadaye sasa gari imeshajaa abiria, gari imeanza safari, imetembea gari, imetembea, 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 imetembea.
Mm. Mm.
Nimesinzia tu, mwendo kama lisali zima, nimesinzia tu.
Mm. Mm.
Sasa ile nakuja kuinua shingo, nasikia watu wanaongea, wanapiga stori, wanacheka vizuri.
Ndio.
Muda huo nimeinama.
Okay.
Sasa nikisikiliza lugha wanaoongea, mbona hii ni lugha kama mbona kama ni Waarabu.
Mm. Okay.
Wanaongea Kiswahili fulani cha Kiarabu, kama vile wanajifunza Kiswahili.
Mhm.
Nikainuka, ile kuinua macho niwaangalie wale watu, abiria wote waliokuwemo mpaka dereva, wote ni Waarabu na wote wamevaa kanzu nyeupe na malemba meupe, wote wote, mpaka kondakta.
Eh. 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 Wote. Aha.
Alafu yule dereva nilivyomwangalia ni mmoja kati ya wale Waarabu watatu wale mashehe watatu.
Eh. Okay. Aha, aha.
Dereva ni mmoja, alafu aliyeko mlangoni kondakta na yeye ni mmoja kati yao. Alafu huyu niliyekaa naye kwenye siti yangu pembeni na yeye ni mmoja kati yao.
Eh. Aha.
Alafu siti nyingine hizi wamekaa Waarabu wanapiga stori, wengine wanakula mara tende. Yaani stori ni nyingi tu, vinywaji vinywaji, wanapiga stori, wanacheka kweli. Yaani inaonekana ni watu fulani wana furaha.
Eh, eh, eh. Okay.
Ehe. Basi sasa mimi nilivyoinuka pale
Mm.
nikawa nimeingiwa na uoga nilivyowaona, na nilivyoona huyu aliyekaa hapa pembeni yangu ninamfahamu, nishawahi kumuona kabla, na ndo mmoja kati ya watu walionipa mimi maelekezo ya pesa.
Mm. Aha. Mm.
Sasa sikuuliza swali lolote pale, nilibaki nimepigwa bumbuazi.
Mhm.
Na zuba sasa nashangaa hii gari inaenda wapi.
Sawa.
Alafu na njia sasa tulizokuwa tunapita, ile ilikuwa ni gari kweli, gari inatembea.
Mm. Okay.
Njia tulizokuwa tunapita, tulikuwa tunapita njia za underground, yaani ni kama vile chini ya ardhi, barabara za chini ya ardhi zile.
Underground. Mm. Okay.
Ehe, gari inapita huko, hatupishani na gari nyingine, hatupishani na raia, ni gari, yani ni gari yetu tu inatembea.
Ndio. Okay.
Yule jamaa aliyekuwa pembeni yangu sasa, yule Mwarabu,
Mm.
kana niuliza, mbona unaonekana kama una mawazo? Mimi nikamwambia mawazo ninayo na nyinyi ndio mnaosababisha. Akaniambia hautaki kuzungumzia hilo hapa, kwa sababu sehemu tunayokwenda ni sehemu takatifu kwetu.
Mm. Okay. Aha.
Kwa hiyo hutakiwi kwenda na kinyongo, hutakiwi kwenda na jealous.
Mm. Mm. Sawa.
Karibu kwanza tule. Akanipatia tende, nikawa nimechukua tende pale, nikaanza kula.
Eh.
Alivyoniambia hivyo na mimi pale pale nikawa ile hofu ikawa imenitoka,
Sawa.
na mimi nikawa sasa ni mmoja kati yao, na mimi napiga stori sasa na huyo hapa, na tena tunacheka vizuri kabisa kama vile tunafahamiana vizuri kweli, wakati ni watu ambao mimi wamenipa taabu.
Eh. Okay.
Basi gari likatembea likatembea likatembea, mwisho wa siku sasa tukawa tumefika eneo husika.
Mm.
Yale mazingira kwanza, nilivyoteremka kwenye ile gari,
Eh.
Yaani ni mazingira fulani ni masafi, yaani ni mazingira ni masafi. Alafu watu wote walioko kule wote ni Waarabu.
Sawa.
Yaani mtu mweusi nilikuwa ni mimi tu.
Okay.
Wengine wote walikuwa ni Waarabu.
Okay.
Wapo wamama wako kule, wana familia kabisa na watoto. Haya, hawa niliokuwa nao wakaenda wakapokelewa na wenyewe na familia zao, wakawa wamenikaribisha. Tukawa tumekaa sehemu.
Okay.
Kaa sehemu, kikaletwa chakula. Chakula kikaletwa, chakula ni cha kawaida kabisa.
Okay.
Biriani ikaletwa pale. Nyama zikaletwa pale za kuku, mayai ya kuchemsha. Kile chakula nikala tukiwa na wale,
Ile hofu vipi?
ile hofu haipo.
Unawezaje kula wakati upo kwenye mazingira hatarishi?
Yaani ile hofu haipo.
Haipo tena?
Haipo tena, yaani sina hofu.
Aha.
Yaani ile hofu haipo, na ile hofu imeondoka tangu niwe kwenye gari. Muda ule ananiambia tunakokwenda ni sehemu takatifu kwetu, hautakiwi kwenda na jirasi.
Okay.
Alivyoniambia tu yale maneno akanikaribisha tende. Pale pale hofu iliondoka.
Aha.
Muda niko kwenye gari muda huo.
Okay, okay.
Sasa huku walipokuja kutenga chakula, mimi niliona chakula hiki nakula na familia. Na walikuwepo wote watatu wamekaa. Mimi nimekaa huku, wao wako mbele wote watatu wananitizama.
Okay.
Nikaanza kula kile chakula. Kala kile chakula, nikala kile chakula. Nikashiba.
Ndio.
Wanafamilia, mwanamke akaja akatoa vyombo, alikuwa ni mmoja kati ya wale Waarabu watatu tulikuwa tumefikia kwake.
Sawa.
Mke wake kaja akatoa vyombo vizuri.
Okay.
Wakawa wamenitoa pale kwa ajili ya kwenda sehemu kidogo kwenda kupunga upepo na kuzungumza mawili matatu. Sasa walivyonitoa pembeni, yule mmoja akasema ngoja nije, kuna kitu nataka nikuletee. Akawa ametoka. Ametoka, kumbe amekwenda huko akaenda kutafuta kabinti ka Kiarabu kamoja
Okay.
ili aniletee, kwamba ile karibu sasa ninakaribishwa. Basi niko nimekaa pale na wale wengine wawili, akawa amefika yule. Alipofika yule na yule binti, akawa amemsontea kwangu. Yule binti akawa amekuja.
Sawa.
Wakaniambia huyu binti utafurahia naye siku ya leo,
Okay.
usiku utakuwa naye, kesho asubuhi ataamka atarudi nyumbani kwao.
Okay.
Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Basi yule mmoja akawa amebaki pale nyumbani kwake, wale wawili pamoja na yule binti tukawa tumetoka.
Sawa.
Sasa hapo mimi natembea najitizama, ni mimi mweusi niko peke yangu, wengine wote ni ngozi nyeupe.
Na ule usafi wa wale jamaa na wewe vipi?
Usafi huko tofauti, yani mimi wale watu walikuwa ni wasafi kupitiliza.
Okay.
Yaani hata mazingira yao, hata meza zao za chakula, yani ukifika tu mazingira yale unajua kabisa hawa watu kama ni usafi wanazingatia.
Okay.
Alafu wananukia. Basi tukawa tumetoka pale, wakawa wamenielekeza kwenye chumba ambacho mimi natakiwa nilale sasa.
Uh-huh.
Kanielekeza chumba chako ni hicho. Mimi nikaa nimeingia mule na yule binti, tumekaa. Kule pombe hakuna.
Okay.
Pombe hawanywi. Tumekaa pale na yule binti, tukawa tunakunywa vinywaji vya kawaida. Na juisi hizi, tukawa tunakunywa juisi za kutengeneza vizuri tu. Umefika sasa usiku, yule binti sasa nilivyomuona mimi si nikawa nimemkamia.
Yeah.
Kaona huyu mtoto huyu wa Kiarabu huyu. Hapa kuja kupata tena Mwarabu sio leo.
Ndio.
Nikawa nimemkamia yule binti. Usiku sasa umefika sasa, giza giza ile pametulia.
Okay.
Nikasema sasa hapa inabidi nianze shughuli. Muda huo
Yeah.
lile wazo la kusema kwamba mimi sijui sina nguvu za kufanya tendo, hiyo wazo halipo.
Yeah. Wazi hivyo vitu.
Siwazi hivyo vitu.
Ni mambo mazuri tu nawaza muda huo.
Yaani nawaza mambo mazuri muda huo.
Okay.
Basi yule binti katoka kaenda kajiandaa bafuni, kaoga, karudi kajifunga taulo vizuri. Nikaa namtizama, namwangalia, namwangalia.
Wakati huo sasa niko kwenye swala zima la kuenjoy.
Okay.
Kwa hiyo ile hali ile ya nguvu sijui sina na nini, nikawa hilo wazo halipo. Yaani na enjoy jinsi ninavyokuwa, zile raha ambazo nazipata pale mazingira yale.
Sawa.
Yule binti bana, katika kwanza kunitomasa, huwezi amini, mzigo ulisimama vizuri kabisa.
Aha.
Yaani vizuri kabisa, yani kama zamani.
Kama kijana.
Yaani ni kama kijana vile.
Aha.
Mzigo kasimama vizuri. Na tukashiriki tendo vizuri kabisa. Na siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ya sherehe, yani hivi yani siku hiyo nilisherehekea vibaya mno.
Aha.
Basi siku hiyo ikawa imepita bana. Palivyokucha asubuhi, yule Mwarabu ambaye aliniletea yule binti akawa amekuja, akaniambia binti anatakiwa arudi nyumbani kwao.
Ndio. Okay.
Akamwambia sawa. Akamwambia yule binti, yule binti akawa amevaa nguo ametoka ndani akaondoka kwenda kwao. Yule Mwarabu akaniuliza, umejisikiaje jana usiku, ulienjoy au kuenjoy?
Okay.
Nikamwambia usiku wa jana nimeenjoy sana ise, natamani na leo kama mkimleta huyo huyo.
Sawa.
Wakaniambia leo hatakuwepo. Kamuuliza hatakuwepo? Anakwenda wapi? Akaniambia hayo hutaki kujua, ila wewe jua kwa leo huyu binti hatakuwepo, amerudi nyumbani kwao. Kwao? Akaniambia ndio. Sasa nikamuuliza kwani hapa ni wapi? Sasa hapo ndo wazo likanijia. Baada ya kula raha we, kwani hapa ni wapi?
Okay.
Akaniambia hii ni sehemu yetu takatifu, huku ndipo tunapopatikana.
Okay.
Nikamwambia kwani hii ni dunia nyingine? Akaniambia sio dunia nyingine, ni dunia hiyo hiyo unayoishi wewe, ila haya ni mazingira mengine tofauti tu.
Sawa.
Nikamwambia sasa hapa cha kufanya inabidi nirudishe mimi nilipokuwa naishi, kwa sababu huku mimi naona nyinyi wote ni Waarabu,
Yeah.
alafu nazungumza na nyinyi watatu tu, hao wengine Kiswahili hawajui,
Yeah.
wanaongea Kiarabu, nyinyi tu ndo tunazungumza. Haya, muda mnakuwa hampo nyinyi, mimi nakuwa naongea na nani?
Okay.
Akaniambia wewe huwa tuko na wewe kila kona, kila pande, kila sehemu unayokwenda, ndio maana mambo yote tunayoyafanya sisi tunayajua. Nikamwambia naombeni mnirudishe nyumbani,
Okay.
nirudisheni kwenye dunia yangu nilikokuwa. Wakaniambia subiri, tutakurudisha tu. Basi hiyo siku nikaa nimeshinda sasa pale kwa yule jamaa. Nikatengewa chakula kama kawaida, nikala chakula, nikala,
Ndio.
nikashiba vizuri. Nimemaliza tu kula chakula, wakaja wale wengine.
Okay.
Wanakuja kawaida kabisa, wanatembea, sio vile vimbwanga tena vya kutokea tokea.
Okay, okay.
Wanatembea kawaida kabisa yani.
Sawa.
Wakaja pale wakanifuata, wakaniambia muda umefika wewe kurudi. Nikaambia mimi kurudi wapi? Mnanipeleka nyumbani? Wakaniambia ndio, tunakupeleka kwenu.
Okay.
Nikaambia sasa sisi mngeniacha tu nikalala na leo, alafu mkanifanyia namna kidogo, nikapata binti mwingine kwa leo, alafu kesho ndo niondoke. Wakaniambia hapana, haiwezi kujirudia tena hiyo, unatakiwa uondoke.
Tuendelee.
Basi tumekula pale chakula tumemaliza, wakawa wamekuja wale wenzake sasa kwa ajili ya kunichukua ili tuondoke. Wawili wakawa wamebaki, mmoja ndo nikaenda naye mpaka pale ilipokuwa gari.
Aha. Okay.
Ila nimefika yale mazingira pale kwenye ile gari, bodi naiona ni ya gari, bodi nzima ni gari na vioo vizuri kabisa.
Hapo umeingia hujaingia?
Hapo sijaingia, nimesimama nje ndo naiona ile gari, na ndo nilikuwa nimepanda mara ya kwanza.
Okay. Sawa.
Nikiangalia bodi ni gari, ila nikiangalia pale sehemu ambapo matairi yanakaa, naona kuna mguu kama wa mnyama fulani, chini ni kwato huku, kwato fulani nyeusi, alafu ni kubwa, ziko nne.
Yeah. Okay. Sawa.
Nikabaki sasa nimepigwa butwa na shangaa.
Yeah.
Yule Mwarabu akanigusa, Alivyonigusa nikashtuka, akaniambia ingia kwenye gari. Nikaa nimeingia, ile nimeingia kwenye gari na akaingia kwenye gari.
Yeah.
Mlango ukawa umejiloki pale pale wenyewe tu.
Okay.
Basi pale pale gari likaanza kutembea.
Mm.
Yaani gari linavyotembea ni design fulani kama ina matairi.
Okay.
Lakini mimi nimeona ni kwato zile.
Sawa.
Gari linatembea afu ni kwa spidi.
Mm.
Lakini niko mule ndani nimekaa na yule Mwarabu.
Mm.
Tuko tunapiga story mimi na yeye.
Yeah.
Alafu kutizama mbele kule kwenye kiti cha dereva, dereva hakuna.
Mm. Aha.
Sasa nikajiuliza pale gari inajiendesha yenyewe. Sasa wakati najiuliza yale maswali pale pale, nikawa nasikia tena sauti za watu wanaongea.
Mm.
Kama mwanzo walikuwa wanazungumza watu nawaona.
Yeah.
Ila sasa hii mara ya pili walikuwa wanazungumza hawaonekani. Namuona huyu shehe mmoja tu.
Na unasikia sauti za watu wengine.
Nasikia sauti za watu wengine mpaka pale mbele kwa dereva nasikia watu wanaongea. Ina maana kwamba dereva yupo ila haonekani.
Yeah. Okay. Sawa.
Basi gari ikatembea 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 ikatembea. Sasa ikafika muda mimi nikaa nimeegamia dirishani kwenye gari.
Mm. Okay.
Nikapitiwa na usingizi.
Okay.
Nikapitiwa na usingizi pale. Sasa muda nimepitiwa usingizi hapo, nimelala nimelala nimelala.
Mm.
Nakuja kushangaa
Mm.
naamshwa na mtu ananipiga piga makofi.
Aha.
Wewe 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 amka.
Mm. Mm.
Nakuja kushtuka hivi, nimekaa chini, niko stendi pale kwenye zile daladala za kunitoa Igate kunileta Geita mjini.
Okay. Mm.
Sasa
Sawa.
niko kwenye mti chini nimekaa. Brother, vipi?
Yeah.
Safari ya wapi na begi? Nikaambia ise, mimi naelekea Shinyanga.
Mm.
Shinyanga, maana umelala muda mrefu sana hapo, unajua mimi nimekuona eh?
Okay.
Kaambia nimelala muda mrefu. Kanambia umelala muda mrefu, unajua mimi nimekuona hapa.
Sawa.
Sema nikasema ngoja nikuache upumzike.
Mm.
Nikamwambia basi hebu fanyeni mnisimamishie gari basi, mnikatie tiketi niwahi, natakiwa niwahi nirudi nyumbani.
Yeah.
Yule jamaa kama amepita gari pale kapiga mkono, nikalipa pesa, nikapanda ile gari moja kwa moja mpaka Geita mjini.
Mm. Okay.
Nimefika Geita mjini, nikakata tiketi ya basi
Mm.
moja kwa moja mpaka Shinyanga. Yaani kwanza nilifika najiuliza maswali kwamba huyu mtu kaniambia amenikuta nimelala muda mrefu, wakati mimi ina maana nilikuwa naota au nilikuwa nafanyaje?
Yeah. Mm. Aha.
Ila nikaona sio sawa, hebu ngoja kwanza, huenda hata sio ndoto bana, maana mimi sinajua wale watu ni majini.
Mm. Sawa. Yeah.
Aha. Pengine labda alikuwa amenichukua kijini tu, jamaa akawa anaona nimelala, kumbe sio mimi, alikuwa anaona lijitu lingine pale.
Okay.
Hebu ngoja leo nifanye kitu.
Mm.
Nikasema sasa ngoja nijaribu. Nikawa nimempigia simu yule binti
Mm.
ambaye nilikuwa nahitaji sasa nikirudi ndo nimbembeleze ili kusudi nje niishi naye.
Mm. Okay.
Yule binti kama vile kanisusia, ila siku hiyo alikuja.
Mm.
Kaniambia siku nyingi sana ulikuwa huonekani, ulipotelea wapi? Nikamwambia nilisafiri kibiashara kidogo.
Mhm. Mm.
Nilisafiri? Nikamwambia ndio. Unasemaje? Nikamwambia bana, nimekuita leo hapa, mimi nilikuwa nataka leo tukae wote usiku wa leo tu enjoy, maana leo nina furaha sana.
Mm. Okay. Sawa.
Akaniuliza vipi, umepona? Mimi nikamwambia wewe tulia, hutakiwi kujua hayo, nataka nikusurprise.
Mm. Okay.
Basi binti akawa amekaa anasubiria hilo surprise. Sasa
Mm.
muda umefika, yule binti sasa akawa amenishika mkono ye mwenyewe, kanishika mkono moja kwa moja mpaka chumbani.
Yeah. Okay.
Ingia chumbani, tukaanza romance za hapa na pale, akaanza kunitomasa tomasa, kanitomasa kanitomasa, mwendo kama wa nusu saa,
Mm. Mm. Mm.
mzigo ukagoma kusimama tena.
Aha.
Nikajiuliza sasa hii ni kitu gani? Au ni kweli nilikuwa naota, nilikuwa nimelala nini?
Mm. Okay. Kwani ni kitu gani kilichochochea wewe utake kujaribu tena?
Ni kwa sababu kule nilikokuwa nimekwenda kwa wale Waarabu kule kwenye makao yao kule, kwenye ikulu yao wanayoishi, walinipatia mwanamke.
Okay. Okay.
Yule mwanamke nikaspendi naye usiku, na mzigo ulifanya kazi vizuri kabisa, yaani vizuri sana.
Sawa.
Sasa nilivyokuja huku walivyonirudisha, nikasema ngoja nijaribu, pengine wamenionea huruma wamenirudishia.
Ah, okay. Sawa.
Nikasema ngoja nijaribu. Kani Tomasa mpaka lisaa lizima. Ikafikia tu mpaka akakasirika. Akaanza kutukana pale, analalamika, anambia ni wewe hamna kila kitu. Ulikuwa unataka kunisurprise kitu gani? Naambia mama wewe tulia. Wewe subiri, calm down. Tulia. Mambo kila kitu kitakaa sawa. Yaani mimi hapa sasa hivi niko vizuri, niko fiti.
Okay.
Ananiambia fiti kitu gani? Wewe hamna kila kitu. Yaani hamna. Akaondoka amesusa, akatoka akaenda nyumbani kwao. Kaniacha mule ndani nimekaa.
Okay.
Sijakaa sawa. Akanitokea yule Mwarabu ambaye aliniletea mwanamke kipindi niko kule kwao, walivyonipeleka kwao kule.
Okay.
Akanitokea akaniambia, mazingira unayoforce kufanya haiwezekani.